Tunapenda kuta, yani kwa ufupi Romain Folz katolewa manyoya.
Hiyo safi. Kwa sababu gani hizi za sisi tumetoka zetu huko mbali, tumekuja kuangalia mechi hapa afu tunafika hapa tunafungwa hapa. Sasa unafikiri kesho kurudi?
Afu mwanangu kubali kinoma boli.
Sasa football mlisema. Mwanzo uwanjani uliletea mpira.
Isaya, hakuna mtu alikuwa anamtetea Romain Folz kama mimi. Mpaka watu wananiita mnafiki.
Ndio.
Lakini hii mimi yani hii imeniuma. Kutoka zetu wapi? Tanzania kule wapi? Dar es Salaam. Tukaitafuta Morogoro, Morogoro Iringa, Iringa Mbeya, Mbeya Chunya, Chunya sijui Kibororo sijui wapi. Tukaja wapi? Boda pale. Boda tumekali siku nzima, tukapandisha mlima sijai kupandisha duniani.
Kwenye kilima chako kile.
Tunakuja huku hii mwanangu, tunakuja kufungwa na watoto Silver Force. Kocha hamna kitu babu. Oya mimi nakwambia, oya Romain Folz bora umefukuzwa toka tena mister. Katika historia yangu ya makocha alikuwepo Yanga, yani hata sikuweki, sikujui. Mimi umenikera kinoma.
Mara hii tena.
Nakwambia mimi nimemtetea sana, lakini alichotufanyia leo, wewe kama Max Nzengeli fullback.
Bwana. Godi, ulikuwa unasema bwana kocha yupo. Tukwambia bwana Godi, Yanga haichezi mpira wake, mpira haupiti kwenye njia zake. Vipi unasemaje?
Wale waambie kitu kimoja sio bwana. Wewe hapo umenikuta kwanza kwenye usingizi au sio? Nani?
Akakulaza mapema.
Kanilaza mapema kwanza, picha ananifikirisha kwa ulibongo. Yaani bado ananifikirisha na udije na basi. Au sio bwana?
Mungu, hakuna kitu kizito kama hiki sasa. Kitu kizito.
Hasa kama wamemtimua. Unajua uongozi haukurupuki. Afu asubuhi tu rais katoka kusema akifanya maamuzi lazima afanye maamuzi sahihi. Wewe unaona kaonewa? Wewe unavyoona kaonewa?
Mimi nimeona mimi naona kacheleweshwa.
Kama kuna kocha kapewa nafasi ya utetezi, wewe mwenyewe unaona kachelewa.
Mimi ninachoamini kacheleweshwa, alitakiwa asifike Malawi.
Lakini sisi wenyewe waandamizi tumeona bwana kocha tuwe naye, tuwe naye. Lakini mwisho wa siku mwenyewe anatudhalilisha.
Usipepese maneno bwana, akazingua kweli na anaki ya kufukuzwa bwana, akatalisha sana bwana, akatutalisha bwana.
Kashatudhalilisha, kashatudhalilisha. Yaani sisi sasa hivi katuvua nguo.
Sisi tunafikiria tupite Mbeya mchana au usiku, tunafikiria
Na AI.
Timu ile pale mbona timu bonge la timu, timu ya kucheza tena Barcelona mwenyewe akafa vizuri tu.
sasa.
Timu ile pale anacheza na Madrid, Madrid atoboi.
Wewe wachezaji wa maana, Pacome, Doumbia, Boeli, huwezi kuwatumia.
Pole Boeli wewe.
Shabalala anamweka benchi kila siku mwanangu, Shabalala kila siku anamweka benchi.
Sasa ndio mpango wa mwalimu.
Kocha gani?
Sikiliza. Kwa sababu taarifa kwa umma ishatoka.
Hamna mpango wa mwalimu bwana.
Au sio bwana? Si kwa sababu sisi wenyewe timu yetu hatupendi huzuni. Kama kaondoka poa, fresh, aende.
Fresh tu, yani sisi mimi binafsi nasemaje?
Hapo engineer fanya jambo alete mali, mali fanya kazi.
Kwa kocha msaidizi Malawi yule ndo atashika
Ngoja nikwambie mimi nasemaje? Unasikia?
Si ndio ameandika hivyo?
chama.
Si ndio ameandika hivyo?
Isaya, sikiliza nikwambie.
Basi
Kwa maana yake huyu kocha inaonekana aliletwa kimkakati huyo.
hiyo sasa
Huyu msaidizi.
Shaanza mambo yao, shaanza vitu vyao hivi.
hiyo wakuu wa kaya. Labda hiyo wakuu wa kaya ndo anajua. Kwa sisi waandamizi, yani mimi mwenyewe nimelala mapema, wamenikata moto. Babu.